Tuzo za uongozi za BOBEA zimewatunuku viongozi mbalimbali waliojitolea kwa uongozi bora, uwajibikaji na huduma kwa wananchi katika hafla iliyofanyika jijini Nairobi. Miongoni mwa waliotunukiwa ni aliyekuwa seneta mteule Zipporah Kittony, aliyetunukiwa tuzo ya heshima kwa mchango wake wa muda mrefu katika uongozi na utetezi wa haki za wanawake. Vilevile Daktari Anita Nyanjong alitunukiwa kwa mchango wake katika kuiwezesha jamii. Tuzo hizo zinalenga kuenzi uongozi na kuwajibika na kuhamasisha maendeleo endelevu nchini.
Nominated legislator.
I want to attribute indeed this honor to Almighty God. I did not know what I have done in life to deserve this award, a life award. When I started working, I didn't know that there will be a day that somebody will have noticed what I have done. People may forget what you said. People may forget what you did, but they will never forget how you made them feel. Lead in a way that outlives your position. So this is what we require, and we require good leadership. I urge the younger people to learn to lead with dignity and respect and decorum.